Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la John Samuel alimaarufu Wenga mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa mji mdogo wa Ngaramtoni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ameuawa kikatili na kung'ofolewa sehemu ya mwili wake na kutobolewa macho na watu wasiojulikana. Tukio hilo limetokea barabara ya kwenda Seliani, kitongoji cha Maendeleo, kijiji cha Olevolos, kata ya Kimnyek, ambapo viongozi wa mtaa huo waliripoti tukio hilo kituo cha polisi na baadaye kutambulika kuwa ni fundi wa madishi ambapo anaishi katika mtaa wa Olorien wilayani ya Arumeru. Kituo hiki kimezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos Bwana Emmanuel Leson Ngailuva, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo kwenye kijiji chake huku akitoa kauli ya serikali kwa wananchi wake. Mimi ni Ambol Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Kuna tukio limetokea siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Baada ya tukio hilo kutokea kwenye majira ya saa 6 kuelekea saa 7, balozi mwenyekiti akanitafuta wa kitongoji, akanikosa hewani, akatuma balozi na kijana wa jirani akaja kuniamsha majira ya saa 7 kitu na dakika 20. Walipofika nyumbani nikaamsha, tukaenda kwenye tukio, tukamkuta kweli kijana ameuawa kinyama pembezoni mwa barabara ya Seliani kuelekea hospitali ya Seliani, ambapo ni ndani ya kijiji chetu cha Olevolos. Baadaye hatukutambua mwili huo. Lakini baadaye tuliripoti kituo cha polisi majira ya saa 8 ya saa 7 na dakika 40, na tukaja na askari polisi wa Ngaramtoni wakafika. Baadaye wakashauri kwamba tuwatafute majirani kama wataweza kutambua mwili huo. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee kwa jina maarufu Dingi Wilbert John, tukamwamsha, lakini baadaye akaamsha pia kijana wake na mlinzi ambaye analinda maeneo yale. Ndio baada yule kijana kuja, anaitwa Peter John, akasema huyu ni Wenga, kwa jina maarufu Wenga, kwa jina lingine anaitwa John Samuel. Ilinishtua sana, maana Wenga namfahamu, ni kijana ambaye ni mstaarabu, hana shida na mtu, anafanya shughuli zake, maana ni fundi wa madishi na kingamuzi. Ndio baada ya kutambua mwili wake ilitushtua sana. Tunashukuru maskari wa polisi walikuja paka maskari wa mjini, wakaja wakapima pale, maana kijana huyo marehemu aliumizwa sana. Kwa upande wa kushoto wa mbavu kwenye kiuno ni kama nyama imenyofolewa. Nyama imenyofolewa, yani kwa hapa mfupa ndio unaonekana. Na mwili mzima ilikuwa na majeraha mengi. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, ndivyo tukio ilivyokuwa. Lakini baadaye tulipiga simu yake kwenye majira ya saa 8 na saa 9 inaita bila kupokelewa. Baadaye kwenye muda wa saa 11:30 tukapiga tena haipatikani, ikawa imezimwa ile simu. Tukachukua hatua ya kwenda mpaka nyumbani kwake anakopangisha mtaa wa Olorien, ambamo ni pembezoni tu mwa barabara Seliani. Tukafika pale tukamkuta mwenye nyumba, tukamuuliza Wenga yuko wapi, maana tuna shida naye. Lakini lengo letu sio tunamtafuta Wenga, lengo letu ni kudhibitisha kwamba je, alifika nyumbani. Lakini kuangalia chumba chake kufuli imening'inia, kwa hiyo hakufika nyumbani. Na ile mwenye nyumba huwa anasema Wenga alalagi nje na nyumbani. Kwa hivyo unashangaa leo hakufika, na mbona kama mnanishtua. Tukamwambia sisi ni polisi jamii, tuko kwenye sungusungu, kuna mtu ambaye alikuwa na Wenga na ndio tunamtafuta, maana hakuonekana. Ndio maana tumekuja huku kutafuta kama Wenga yupo, maana inawezekana amefika huku. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, ndivyo story hiyo ya mauaji yalivyokuwa ya kinyama ndani ya jamii yetu.
Pengine kama mwenyekiti, hili tukio umelipokeaje?
Hili tukio ni la imeshtua sana, imetushtua sana, lakini nitoe rai kwa wananchi wa kijiji cha Olevolos na hata nje ya kijiji cha Olevolos kwamba nyakati hizi tuwe makini, maana vibaka ni watu ambayo hawaeleweki. Kwa hivyo na sitaki nizungumze sana kuhusu ulinzi shirikishi, kwa sababu swala la ulinzi ni swala la siri. Kwa hiyo niombe vijana wanajihusisha na masuala kama haya wajisalimishe mapema, kwa sababu tukiwakamata tutapeleka kwenye vyombo vya sheria, na naamini kwamba serikali yetu sikivu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan haitawachia vijana tu wale wahalifu. Tumeshindwa kuelewa kwa sababu Wenga hana story mbaya, hana tabia ya udokozi, hana tabia ya kutembea na wake za watu. Wenga ni yeye na shughuli zake. Wenga ni yeye akitoka kwenye shughuli zake anaenda kupata unywaji. Kwa hiyo Wenga hana story ambayo ni tata. Wenga ni mtu ambaye anafanya shughuli zake binafsi. Mimi niwaambie tu wananchi kwamba wakati huu wa sikukuu, kama zile sheria tulizopitisha za kijiji cha Olevolos tumeshaanza kuzifanyia kazi. Tukikutana na wewe barabarani saa 4 utatueleza kwamba umetoka wapi. Kuanzia saa 4:30 utatueleza umetoka wapi. Sheria ni watu watazungumza, lakini tayari tumeshaanza utekelezaji. Sababu sipendi kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu swala la ulinzi shirikishi. Lakini kama mwandishi wa habari unaweza pia na wewe ukatembea ukaona kile kinachofanyika kwenye kijiji cha Olevolos, hasa nyakati hizo za usiku, utajionea mwenyewe. Hata kuna vijana ambao tunawanyoa zile viduku saa za usiku ambao tunakutana nao. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutatekeleza zile sheria ambazo tumepitisha kama kijiji.